And gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni moja kati ya taarifa kubwa na ni hiki ambacho kimeweza kupostiwa katika Instagram ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, yani Mama Dangote, na caption ambayo kaweza kuiandika. Sasa taarifa hii imeweza kuwashtua watu wengi, na ukiangalia sasa hivi watu wengi yani wamelichangamkia sakata ambalo linaendelea kati ya Zuchu pamoja na Rita. Rita ambaye ni mchepuko wake Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz akiwa anahusishwa kwa namna moja au nyingine kutokana na yeye kuwa kwenye mahusiano na Rita. Lakini pia Zuchu kwa jinsi ambavyo alikuwa akiimba huko Zanzibar akiwa anasherehekea sikukuu ya Idi, ambapo aliweza kuweka kibao kata na wakawa wanaimba nyimbo mbalimbali. Sasa one among the things Zuchu alifanya, alishika mic na akaanza kuimba freestyle. Sasa katika kitu ambacho kilikuwa kinaonekana ni jinsi ambavyo alikuwa akiimba kwa kuweza kuonekana akiwa anatuma vijembe vijembe kwenda kwa Rita na kumuita Bikidodi. Yani kwamba sasa kwa nini kwamba Rita anamnunia Zuchu wakati sio mtu ambaye anamlipia kodi, eh? Kama tunavyojua lile sakata kwamba Rita aliachana na Diamond kwa sababu Diamond Platnumz hakuweza kufanya kazi yake kama mwanaume, yani kutimiza mahitaji yake ikiwemo kumlipia kodi. Sasa haya yote ambayo yameendelea ni yamekuzwa na kuchombezwa na baadhi ya watu ambao wameweza kuingilia hili jambo, akiwemo dada wa taifa. Na yeye aliweza kumwambia Rita kwamba asikubali kukaa kimya, kwamba aweze kumjibu Zuchu kwa jinsi ambavyo yeye, yani kwa jinsi ambavyo Zuchu alimwanza. Na moja kwa moja Rita alichokifanya ni kumjibu Zuchu, na ni kupitia Insta yake ambapo aliweza kuandika waraka tofauti tofauti kama tatu hivi akiwa anaeleza mambo mengi sana. Lakini hata Rita aliweza kusema kwamba kuna mengi tu akisema ayaongee basi Zuchu asije akapaniki, yani akafariki hapa hapa. Sasa ukiangalia haya yote yanayoendelea na yale ambayo dada wa taifa aliweza kuandika yanaashiria moja kwa moja kuwa mambo sio shwari, kwa sababu dada wa taifa pia aliweza kumuhusisha Mama Dangote kwamba ameshampatia laana Diamond Platnumz kwamba hataki aone anamuoa Zuchu. Sasa kwa hichi ambacho kimeandikwa, wambea wameweza kulibeba kama lilivyo na kuunganisha dots na mambo mengi, yani kuhusiana na mambo mengi ambayo yameshatokea kwa hivi sasa. Mama Dangote aliandika hivi: Salamu alaikum, basi familia ya Mama Shan tukaagizwa na Bwana Nasibu akamtaga mwanaye Diamond Platnumz kwa familia ya Fatuma Hussein Musi ya Burundi, tumpelekee posa na matumizi kwa mchumba wa maisha yake. Basi bwana, tukajikusanya familia kwenda kumuona mchumba. Alhamdulillah, tulifikisha mzigo salama tulioagizwa na boss Nasibu. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza ya Rabbi. Sasa kwa caption hii hapa ambayo Mama Dangote kaweza kuiandika ndani ya muda mchache kaweza kupata likes nyingi, lakini pia comments ni nyingi kweli kweli, na watu wanasema kwamba kwa nini Mama Dangote na familia nzima hawajakwenda kwa Zuchu bali wamekwenda Burundi, eh? Yaani familia nzima imeelekea Burundi, kwamba Diamond Platnumz anaenda kuoa Burundi, eh? Lakini pia sote tufahamu kwamba hamna mtu yoyote ambaye asiyejua kuwa Diamond Platnumz yupo na Zuchu. So yani comments zimemwagika ni nyingi sana. Naenda kusoma baadhi ya comments kutokana na hii caption ya Mama Dangote. Mmoja anasema kwani imekuwaje Zuchu? Mwingine anasema hapa hatuwezi elewa mpaka dada wa taifa aamke. Mwingine kaeka viemoji vya kuchekacheka alafu kaandika wapi Zuchu? Mwingine kaandika mama hakikisha hawakuelewi. Yani kwamba watu hawaelewi nini kinachoendelea, yani kwamba Diamond anaenda kuoa Burundi au inakuwaje? Mwingine unavyoupenda umbea lakini huu sijauelewa kabisa, sio kwa huu mchanganyo. Mwingine waliokuwa wanakaa nyuma darasani hawajaelewa. Mwingine kila mtu atachanganyikiwa, ni swala la muda. Mwingine anasema kwamba kuna bibi yake Nasibu. Hapo ndo maana akasema mchumba wa bibi waga wanaita wachumba watoto wa kiume na watoto wao kila. Mwingine anasema basi watu watamtag Zuchu maskini wa watu.
Anyways, comments ni nyingi, mambo ni mengi huko mitandaoni. For more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.